Tunasema ni non-pharmacological treatments. Hizi ni tiba ambazo kwa kawaida huwa hazitegemei dawa, na mara nyingi sana hizi huwa zinategemea sana tabia ambayo imepelekea tatizo kuwepo. Mfano, kwa wale ambao ni wanywaji wazuri sana wa pombe, wanashauriwa kuacha pombe, maana tabia ile ndio iliyopelekea kukosa usingizi. Lakini pia kuna wale ambao wao wana kanuni ya kunywa chai, kunywa kahawa au kufanya chochote ambacho kinaweza kapelekea yeye kukosa usingizi. Hawa huwa wanaambiwa waache. Hawa wahitaji dawa, wanahitaji mindset na kukubaliana na hiyo hali na kuachana na matumizi ya hivyo vitu. Na ikiwa kuna kitu ambacho unahisi ni tatizo linaloweza kupelekea hiyo hali, pia watu tunashauri kiachana nacho. Kuna watu wana allergy na baadhi ya harufu kama tulivyokwisha kuzungumza, maana yake ni vizuri kuachana na zile perfume pamoja na vitu vyenye harufu, manukato makali, ili ubaki kuwa salama. Hii haihitaji dawa. Lakini ya pili ni ile tunaita pharmacological treatment. Pharmacological treatment ni nini? Ni tiba ambayo kwa kawaida hii huwa inategemea dawa, lakini sio kutibu ugonjwa wa kukosa usingizi. Hii mara nyingi huwa tunatibu underlying diseases, yani yale magonjwa yaliyoko chini yanayoweza kupelekea wewe usipate usingizi. Mfano, wale ambao wana shida ya vidonda vya tumbo, maana yake tunatibu vidonda vya tumbo, hatutibu tatizo la insomnia. Nafikiri naeleweka vizuri. Which means kwamba sasa kama ninatibu vidonda vya tumbo vikapona, huyu mtu ana uwezo wa kurudi katika hali yake ya kawaida ya kupata usingizi. Kama mtu huyu ana shida ya pressure ya kupanda na akatibiwa akarudi katika hali yake ya kawaida, ana uwezo wa kupata usingizi, maana kilichokuwa kinamnyima usingizi ni pressure. Kama mtu huyu alikuwa na tatizo, let's say ana yale matatizo ya ini, hepatitis, ana tatizo let's say tatizo la figo, au ana tatizo lingine lolote, haya ndiyo yanayotibiwa. Kwa maana nzuri ni kwamba huwezi kutibu tatizo la usingizi lenyewe kama lenyewe. Tunachotibu ni vile visababishi vinavyopelekea wewe kukosa usingizi, na ndio dawa ambazo zipo. Ukiwa na malaria, ukiwa na typhoid, ukiwa na UTI, una tatizo la fangasi ambalo linakunyima usingizi, hivyo ndio vitu ambavyo mara nyingi utapewa dawa zake na hivyo kujikuta hali inaendelea kukaa vizuri. Tukiachilia mbali hiyo, tunakuja kuangalia mwanadamu anapokosa usingizi ni nini ambacho huwa kinaathirika. Je, huwa anapata athari gani anapokosa usingizi mwanadamu? Jambo la kwanza, mwanadamu akikosa usingizi, uwezo wake wa kiakili hushuka, uwezo wake wa kutunza kumbukumbu unashuka, uwezo wake wa kuweza kutambua mambo kwa haraka unashuka, na hili humpelekea yeye kuanza kujichukia. Nafikiri naeleweka vizuri hapo. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ubongo wa mbele unaoshughulika na masuala ya utanashati, utambuzi pamoja na mambo mengine ya kiibada, mara nyingi sana waratibiwa na ubongo wa mbele, na huu umekuwa ukiathiriwa sana na mwanadamu anayekosa usingizi, na hali hii humpelekea mtu huyu kubadilika kutoka hali yake ya kawaida. Unaweza ukafuatilia kijana huyu ambaye alikuwa ni mwaminifu sana, let's say tuchukulie mfano tu makanisani au msikitini, alikuwa ni mwaminifu sana, mtanashati, anafahamika, anajua kuvaa vizuri na kupangilia nguo zake na kuchana nywele zake vizuri. Baada ya kuanza kukosa usingizi, huwa anaanza kubadilika hata uvaaji wake, anaanza kubadilika hata majibu yake, anaanza kubadilika kutokuweka rika la kujibishana nao. Hiyo ni athari ya kwanza inaonyesha mtu huyu amekosa usingizi kwa kiwango kikubwa. Ndio maana mara nyingi tunapigania sana makondakta wapate nafasi ya kupumzika. Kwa mara nyingi watazunguka na dereva wake mpaka saa 5 ndio wanaenda kupaki gari. Kondakta anapewa gari aende akaioshe ile gari, mpaka amalize kuiosha ile gari ni saa 7. Anairudisha ile gari, anaenda kulala. Saa 10 yuko macho, anatakiwa aende akachukue gari. Huyu mtu anafika kipindi anakosa usingizi. Ndio maana ukimsemesha jambo anakujibu jingine. Maana yake unaweza ukamwambia konda nashuka hapo, Anakuuliza blanketi unalo? Sasa unajiuliza vina uhusiano gani? Unaweza ukashangaa alikuwa kijana mzuri sana tunamuelewa mtaani, lakini sasa hivi anachukua shati anavaa, lakini amegeuza nje ndani. Alikuwa anachana nywele, sasa hivi achani tena. Alikuwa anapiga mswaki, sasa hivi apigi tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna shida ya kuathirika kwa ubongo, na hiyo hupelekea watu hawa kufika kipindi kushindwa kufanya maamuzi ya dharura. Kunapotokea tatizo lolote la kidharura ambalo linahitaji kutumika akili ya haraka, basi mtu huyu kwa kawaida hushindwa kufanya maamuzi na husubiri matokeo ya kile ambacho kipo mbele yake. Sio hilo tu, mara nyingi wanakuwa na tatizo la mfadhaiko na hivyo kupata wasiwasi wa hofu ya kitu ambacho hakipo. Ukishaona mtu anakumbana na hiyo hali, basi utambue sio yeye bali ni kile ambacho anakipitia. Ni vizuri ukatambua ana uwezekano wa kupata magonjwa kama ya BP, magonjwa ya muda mrefu, magonjwa ya pressure za kupanda, anaweza kupata magonjwa ya saratani, na kwa sababu hiyo hujikuta akiwa ni mtu asiyejiamini. Kwa kawaida akishakuwa hivi, hata mahusiano yake na dini, mahusiano yake na jamii huwa yanapotea. Na ndio maana mara nyingi sana, ndio maana unawakuta wakiwa katika maisha yao, na anaweza ukashangaa unakutana na mtu na miaka 40 anakuambia mimi bado nipo, nipo kwanza, maana hana huo mpango wa kuoa kwa sababu amegeuka sasa, anafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Yaani yeye ndio baba, yeye ndio mama. Maana yake shughuli zote yeye ni self contained. Nafikiri naeleweka, najaribu kutumia tafsida. Wanajisaidia wenyewe, nimeeleweka, kwa sababu hawahitaji mahusiano ya karibu, kwa sababu kitu cha kwanza akili ilikwisha athirika. Ni vizuri ikaeleweka, ili uweze kufikia malengo ya kupambana na hili tatizo ni lazima ukae utulie na utambue chanzo ni nini. Baada ya hapo, hawa watu huwa wanashauriwa, kama ni wakushauriwa, na kama ni watiba huwa linatibiwa lile tatizo na wanaweza kurudi kukaa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukagombana na mtu kwa sababu tu hujui nini anachokumbana nacho. Ndio maana mimi sigombani na makondakta kwa sababu unajua wana hilo tatizo. Ndio maana siwezi kubishana na mlinzi kwa sababu najua anapitia hizo changamoto. Mara nyingi huwa nawaheshimu kwa nafasi zao, japo wao wanaweza wasitambue kama nawaheshimu, kwa sababu ninatambua wao wana shida ya kukosa usingizi. Kwa hiyo hawezi kuwa sawa. Ndio maana mnatakiwa kupata usingizi wa kutosha. Ulale sehemu ambayo ina utulivu, ulale sehemu ambayo hausumbuliwi, upate usingizi, utulize mwili, akili ijirefresh, kinga za mwili zizalishwe, chembe hai nyekundu zizalishwe, taka zitolewe mwilini, na hapo ndipo unapoweza kurudi salama na ukapambana changamoto za maisha, ukapambana na magonjwa yanayojitokeza yakiwa ni ya mlipuko au ni magonjwa nyemelezi au ni ya ugonjwa wowote ambao unaweza kuingia mwilini. Ni rahisi kupambana nao ikiwa kinga za mwili ziko imara na ikiwa hazijavurugwa na hicho tunachokiita kukosa usingizi. Nina imani mpaka hapo utakuwa umepata kitu, na ikitupendeza siku nyingine tutakuja kuzungumza mada nyingine nzuri kabisa. Ninatamani siku nyingine tukija kuangalia tugusie ni kwa nini wakina mama wanapata tatizo la miscarriage, yaani mimba kuharibika. Kwa nini hiyo hali inajitokeza? Tukutane kipindi kijacho. Ulikuwa nami Dr. Richard Kavishe wa